Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura yake ya 14, tusome mstari wake wa 7, 8 na 9. Job chapter 14 verse 7, verse 8 and verse 9. Mistari mitatu tu pale katika kitabu hiki cha Ayubu. Biblia inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Naam, sema pale kutoa matawi kama mche, sema kwamba like a plant of course, ile seedling na kadhalika. Naam, niruhusu basi nifike tu pale, lakini asubuhi ya leo nahisi kuzungumzia mtu ambaye jambo la kwanza ulikuwa umepoteza tumaini, ulikuwa unahisi kwamba umefika mwisho, ulikuwa unaona kana kwamba haifai. Mti unapokatwa, unapofika mahali umekatwa, inaonekana kumeanza kukauka, aidha ni trunk imebaki pale ama ni mizizi imekatwa katwa kule chini, haikujulikana, inaonekana kukaa ni kama inakauka, ni kana kwamba hautamea tena. Maana unapokatwa ni wakati wa kiangazi, jua limewaka kuwaka, inakuwa ni vigumu sana. Lakini kidogo kidogo tu mvua inaponyesha, dalili ya mvua, maji, yani kwa harufu ya maji tu, tone la maji kidogo hivi, mambo yanabadilika. Na ndipo sababu unapata kwamba kuna zile miti ambazo wamezoea ama zimezoea kumea katika eneo la kiangazi, na hizo miti kulingana na wataalamu wasema kwamba zinakuwa roots zake, mizizi yake kule chini inakuwa ni refu sana. Kuna zile miti ambazo roots zake ni fupi, ni kidogo tu, ziko tu hapo karibu, na hizo ndio unafika mahali kukinyesha mvua sana, kuwe na upepo, kuanguka ni rahisi. Lakini zile miti ambazo zimezoea kwa wakati wa kiangazi zina mizizi refu sana. Kwa nini mizizi yake ni refu? Si kwamba ndiye kuwe farm miti isianguke, of course that's a benefit ambayo ipo, lakini si the main aim. The main aim pale ni kwamba wakati wa kiangazi, wakati hakuna maji, hiyo mizizi inatembea kule mbali, inatoa maji mbali ikileta kwa mti. Kwa hivyo ni source of kutopata chakula cha mti. Kwa hivyo inaenda inatoa nutrients kule mbali, ina survey inatembea, inaleta chakula. Ni kama umesikia wale long distance traders, watu ambao wanaishi katika maeneo kame, inabidi wanafuga wanyama kama vile hawezi fuga ng'ombe sana. Ng'ombe anahitaji kunywa maji kila wakati. Wanafuga mnyama kama ngamia, yule ambaye atachapa maji nyingi mara moja alafu akae bila maji kwa muda mrefu. Na pia wenyewe pia wakienda kutafuta maji ya kutumia, utapata kwamba wanatembea kutoka pahali kwenda mbali kutafuta maji. Kwa kumaanisha kwamba ni kama mizizi inaenda mbali kutafuta maji. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, kwa hivyo huo mti unapokaa hivyo, unakaa ni kama umeanza kunyauka, umeanza kukauka, ni kana kwamba hamna tumaini tena, maana mizizi imekatwa ama mti wenyewe umekatwa, trunk imekatwa pale. Lakini kwa harufu ya maji, unapo detect kwamba kuna maji, mzizi umedetect kwamba kuna maji hapa, unavuta kwa harufu kidogo, unaleta kwa mti. Mti unapopata, kwa sababu ulikuwa umezoea jua kali, unapata umerudi kurudi kuwa sawa, haukauki, unarudi unakuwa sawa. Nilikuwa najuzwa na ndugu yangu mmoja ambaye ako katika moja wapo maeneo kame, ndugu yangu Captain TJMO ambaye ako kule maeneo ni ya Kakuma kule, ambaye anasema kwamba huwa kunakuwa very dry, very dry, lakini mvua ikinyesha mara moja tu, mara moja mvua inyeshe, ukikuja baada ya siku mbili katika eneo hilo, hutaamini ni eneo ambalo lilikuwa limekauka. Maana maji kwa sababu imeng'ang'ana, ni mimea ambayo imeng'ang'ana, imeng'ang'ana. Kwa hivyo kunapotokea maji kidogo tu hivi, harufu ya maji kidogo tu pap, ukikuja baada ya siku kadhaa unaona difference kubwa sana. Nyasi imemea, ni kana kwamba mvua ilikuwa inanyesha tu muda wote. Miti ambayo ilikuwa imetana, imeangusha matawi, matawi yamerudi kumea vizuri. Yani unaona siku mbili tu, unashindwa kwani kulifanyikaje? Basi ndio miti ya kule. Na vivyo hivyo ndivyo Mungu ametufanya, kwamba hata kama unaona hamna tumaini, mpendwa msikilizaji, kwa harufu ya maji tu, kwa harufu ya maji tu unaenda kuchipuka tena.
Yaani ulikuwa unafika mahali unaona mimi nimefika mwisho, mimi sitawahi faulu tena, mimi sitawahi fanya biashara tena, mimi sitawahi olewa tena, mimi sitawahi pata watoto tena kwa sababu ya miaka, mimi sita hivi hivi. Ukafika mahali kabisa ukapoteza tumaini kama Sara kwenye Biblia. Ukasema hapa nishafika mwisho. Lakini Mungu anao uwezo. Kwa harufu ya maji tu uchipuke tena. Harufu ya maji ni nini? Mungu anaweza akatumia huyo ndugu yako, anaweza akatumia huyo anko yako, anaweza akatumia huyo anti yako, anaweza akatumia mzazi wako, akupe hiyo harufu ya maji kidogo tu, piu. Na akikupa kidogo tu, maisha yanabadilika, maana mwenyewe ana boosts, anaunda vitu zinakuwa sawa, mambo yanabadilika mara moja, pap, at a twinkling of an eye. Unajua, ikawa inanikumbusha mmoja ambaye alikuwa amelia sana, serikali saidia, serikali saidia. Akafika mahali akakumbukwa mpaka akapata advertisement ya mojawapo ya kampuni ya mawasiliano humu nchini na kadhalika, akaomoka hivyo. Kuna yule mzee ambaye alikuwa aliitwa Githeri Man, unakumbuka? Ilikuwa nyakati kama za uchaguzi kama hizi tunakaribia, na akaenda yeye amepanga foleni na anakula githeri kwa juala tu, imeweka githeri pale anakula ili a save time, na ako na njaa na apige kura. Na la ajabu ni kwamba huyo mzee hakujua kula githeri kwake kutabadilisha mambo. Ilikuwa ni kaharufu kamaji tu pap, na maisha ikabadilika pa. Kumbuka yule jamaa wa kusema kama video kama drama. Things changed. Kwa hivyo basi nawe mpendwa msikilizaji, Mungu anaweza akatumia chochote na mambo yako yakabadilika. May that be our portion this morning, that harufu ya maji tuipate tu hivi na maisha yetu yabadilike. Kuna mtu ameishi kwa rento muda mrefu, kuna harufu ya maji tu hivi, Mungu anaenda kuruhusu tu kitu ifanyike. Ikishafanyika unaenda kuwa landlord, not just sio kuwa tenant miaka yote umekaa kwa nyumba, huna matumaini ya kujenga kwako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali ikabadilika tu mara moja, pap, kwa wewe ndio landlord ama landlady. Mungu ana uwezo. Unafika mahali umetembea kwa mguu, kimwagiwa, kukinyesha mvua, wengine wanapita na madharau wakikumwagia maji, hata lift hakupatiwa na kutesa tu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali, mpendwa msikilizaji, kwa harufu ya maji hivi. Mchungaji, umekaa kwa kanisa, umeongoza kanisa ambalo halikui, watu ni at most wameshaifika ni 50. Wanakuja wakirudi kwenda, wanakuja wakienda, ni kama wanapitia tu kwako. Na sasa umekaa hapo miaka kadhaa, unajiuliza ni kabisa ni laana gani nilaaniwa? Ni makosa gani nimefanya? Mbona Mungu kanisa hili halikui? Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Wewe ambaye basi ulikuwa unafika mahali unakata tamaa, mchungaji umekata tamaa, Mungu ana uwezo wa kurevive everything. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali zote. Unapata kwamba unafika mahali, mpendwa msikilizaji, mambo yamekulemea, mambo yamekusonga mpaka umekata tamaa, unasema hapa sitawahi tena. God has a way. Anaweza akapindua mambo hayo yakafanyika kwa wema. Mungu ana uwezo wa kupindua mipango yote shetani alikuwa amepanga kinyume nawe. Ulikuwa umefika mahali umenyimwa haki yako, umenyimwa, wewe ni mama lakini umenyimwa ulezi wa watoto. Wewe ni baba, huwezi kutana hata na watoto wako kwa sababu mlitofautiana na mke wako. Lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali, kukawa na urejesho katika ndoa yako. Si watoto tu waone, ila mpate kurudia na mke wako, mpate kurudiana na mume wako, kwa jina la Yesu Kristo. We serve a God of a second chance. We serve a God ambaye anasema lipo tumaini kwa mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Nawe pia, licha kwamba ulikatwa kikazi, ukafika mahali kuna kazi ulikuwa unafanya ukafutwa kazi kienyeji kienyeji tu, ulikatwa labda kindoa, ulikuwa umeishi na mke wako mume wako vizuri, lakini mambo yakafanyika tu, mtu akaleta mshene na mkaachana. Ulikatwa kifamilia, umefika mahali ajali imetokea, imesweep familia yako, unajiuliza nitaanzia wapi? Mambo yametokea, labda ni mkasa wa moto na kadhalika, familia yako imekuwa swept away, labda ni floods. Unajiuliza mimi nitaanzia wapi? Where will I begin from? Hata mtoto wako wa mwisho alikuwa mtu mkubwa, mtu mzima tu. Kwa hivyo unajiuliza nitaanzia wapi? Nitakufa kama mimi si baba mtoto, nitakufa kama mimi si mama mtoto. Yaani nitaanzia wapi? Lakini maandiko yanasema yapo matumaini. Japo mti ukikatwa, kwa harufu ya maji tu unaweza ukachipuka tena. Naam, si kwamba unaweza, utachipuka tena. Nawe pia mpendwa msikilizaji, regardless of what you're going through, unaenda kuchipuka tena, unachipuka tena, unachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Katika idara yote ile, iwe ni serikalini, iwe ni private, iwe ni popote pale, Kwa masuala ya kiafya, kwa masuala ya kindoa, kwa masuala ya kifedha, kwa masuala ya kihusiano na kadhalika, unachipuka tena. Iwe ni kwa masuala ya kikazi, promotion na kadhalika, unachipuka tena. We serve a God ambaye halali wala hasinzii, aonaye kwa siri anajibu kwa wazi. Unaenda kuchipuka tena na unachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, lipo tumaini, yapo matumaini. Usikate tamaa, unaenda kuchipuka tena na tayari ushachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. It is well. Mungu akutende wema. Usikate tamaa, lipo tumaini, unachipuka tena kwa jina la Yesu. Amen. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Chipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.